Wanangu vipi?
Kama kawa wanangu.
Sana.
Nyama mwingi.
Unajua nini wanangu?
Ndio.
Kuna mchongo mimi nimeupata wanangu.
Ndio.
Nikasema sio kweli. Lazima nije kwa taarifa nini wanangu. Kuna mzee anafanya kazi bandarini.
Ndio.
Au sio? Katika kufanya kazi bandarini mimi katika kupeleleza peleleza akachukua milioni 200.
Eh, bwana.
200?
Ya, eh.
Hapo.
Amini hivyo mwanangu.
Tupe amani basi, tupe amani mwanangu.
Umeona sasa? Katika kuchunguza chunguza yule mzee ile hela analala naye leo, kesho anapeleka benki.
Kwake?
Eh.
Eh, bwana.
Umeona?
Ndio.
Ila mimi nikasema sio kweli.
Kweli.
Subiri kwanza ni wataarifu wanangu ili mradi tukaiteke ile hela milioni 200 sio ndogo wanangu.
Ah, wewe, wanangu.
Au unasemaje mwanangu? Eh?
Shavu mwanangu, shavu hilo mwanangu.
Unasemaje mwanangu? Eh.
Hilo shavu.
Kwa hiyo njia zote mimi nazijua na pale kuna walinzi hao wawili.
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 Ushanielewa? Kama kuna walinzi wawili, walinzi wenyewe mimi nawaweza afu waniambii chochote.
Kwa vipi tunabukia tu kama vipi?
Hawa chumba tu wa mwanangu na.
Au sio?
Hawa chumba tu.
Sema respect moja mimi nahitaji.
Ndio.
Sihitaji mtu muoga.
Mwanangu nyama mwingi.
Angalia maisha ambayo tunaishi ya kupanga. Si unaelewa?
Maisha gani?
Maisha ya uchawi. Hatuna kitu. Hilo dili limetokea kwa wanangu, mimi bora nikufanyaje? Nikutaarifuni.
Mwanangu hela mwanangu.
Leo nisikilizeni kwa makini. Sihitaji mtu muoga. Na leo saa 5:30 inabidi tukamwingilie yule mzee
Usiku huo.
usiku.
Bora bie tu mwanangu. Kama ni hivyo.
Eh.
Bie tu.
Au unasema mwanangu?
Hata sasa hivi tunajipanga nini kama vipi? Baadaye nini mishale kama hiyo saa 5, saa 5 tunaibukia.
Bai oda wanangu. Au unasemaje?
Au sio? Ah, vipi kama hivyo kama vipi issue kama hiyo ishatokea?
Sio wanangu.
Naibuka tu nataka kujitolea mietu kujitia mwanga, sio zile.
Kupona.
Chukua mihela hiyo tunajipanga sasa. Maisha kupanga tushachoka. Unajua zile. Eh.
Au unasemaje wanangu?
Vile vile babu.
Eh? Mbona kinyonge sasa?
Sio kinyonge babu.
Au sio?
Sio maisha.
Bai oda mshikaji wangu.
Oe, tualibwe. Nakuaje? Ibuka mtaani kwanza, ibuka mtaani kwangu kwanza. Ndio ibuka tumalizane nikupe lako. Faster, mimi ujue hela kai mkononi na vitu vingi. Mimi ni kwa ajili yako nimekuletea hapa. Sasa wewe ukizula zula utakuta hakuna. Ah, poa.
Ujue.
Karibu.
Ah, bwana Momo.
Vipi?
Naona upo ndugu yangu.
Eh, nipo.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Ah, bwana niliposikia simu yako tu kwa nikashtuka nikasema huu ni Momo kweli au mtu mwingine? Maana ile mizungusho tuliokuwa tuna nini mara ugomvi mara nini, nikasema ngoja kwa niende kwa nikasikilize wito wake. Eh, vipi kuna mpya gani ndugu yangu?
Mpya. Unajua tumezungumza sana kipindi cha kati hapa.
Eh, kweli kweli eh.
Kuhusu masuala ya hela, si ndio?
Ndio ndio.
Kuna simu mwizi, kuna mimi labda nakuzingua.
Ndio ndio.
Lakini kiufupi mimi sina njaa ujue.
Eh.
Usione mimi nalala chini na kwenye jumba hiki. Mimi maisha mazuri ujue. Mimi ndugu zangu wako Ikulu ujue.
Kweli. Ndivyo hivyo anavyokuwa.
Wengine wako huko Arabuni.
Kweli kweli.
Shika hela yako hiyo.
Ah. Asante sana bwana ndugu yangu.
Hesabu angalia kwanza hizo hela hapo.
Ah. Ah, vile vile zimetimia.
Niko sawa?
Eh.
Umesikia sasa?
Mm.
Siku nyingine sasa.
Mm.
Mimi kama na jambo nataka nikuulizie, niamini tena. Mimi sio mwizi bwana.
Ah. Baya wewe mwanangu.
Na mali mpya.
Dada yako umesema yuko Dubai kwa mama mwanangu si mwenyewe wizi rafiki yangu.
Kwa sasa hivi unatumia simu gani sasa?
Ah, mimi sina sasa hivi ndio nataka nifanye mchakato nikanunue simu nyingine.
Unatumia kile kiswaswadu chako kile?
Eh, ila sasa hivi nataka tachi.
Ah, kiswaswadu basi umesikia?
Mm.
Kuna mali hapa macho matatu. Nipe 200,000 bwana.
Ah, we.
Sikia basi wewe nipe mimi hiyo hela 200,000. Mali hapa macho matatu.
Ah, mi basi. Ah, mimi najua hiyo kwa watu wengine.
Oa nimetoka Ufaransa mwanangu.
Ah, sawa, kaa nayo bwana.
Sasa mwanangu.
Ah, siku nyingine bwana.
Siku nyingi shika simu mwanangu hapa nipe 200,000 hiyo. Mimi basi nashusha.
Ah, hamna hiyo.
Watu walibwe.
Vipi mwanangu Kilomo?
Kama kawaida damu yangu niambie.
Ah, sana mwanangu. Sema nini mwanangu?
Ya.
Nimekung'oa pale kutokana na mazingira uliyosema yale mwanangu. Ah, yani sijafika kabisa katika moyo wangu, unajua. Yaani Yesu hujanielewa ninachomaanisha.
Ndiyo damu yangu.
Mwanangu pale nimekusupport kishenzi yani. Sio mwenyewe umeona pale. Nimekusupport ila nini mwanangu?
Ya.
Mimi siibuki huko. Mimi siendi katika issue hiyo mwanangu. Ukataka nini ujue? Mwenyewe na majengo kibao na matatizo kibao. Yaani mwenyewe hapa nilipo na mtu ananitafuta. Sikwambia tu ile swala mwanangu. Yaani nikijichanganya tena nikienda huko maeneo mwanangu na kuenda kuja kuvaa kwenda kuvamia. Itakuwa sio nzuri. Nitakia sasa hivi mimi nitulie kwanza, nitune. Ili mradi mambo yangu atulie kwanza, issue yangu itulie, hapo isitoshe. Kama wewe mwenyewe utakavamie baridi, wewe chukua madogo yake wale, unataka kavamie nao. Mimi kama unataka mimi kusupport labda nikusindikize, nitakusindikiza baridi tu, mimi nitaenda hadi mpaka eneo la tukio. Unajua?
Ya.
Nitakupeleka hadi eneo la tukio, mimi nitarudi, lakini kutokana na mazingira. Ah, mwanangu. Wewe nenda kakomae mwanangu.
Usijali ndugu yangu. Usijali. Mimi sije nikakosa. Nipambanie. Unajua changamoto tunazopitia. Na yule mzee mimi siwezi kuiacha ile hela. Milioni 200. Angalia maisha ambayo tunapitia mimi na wewe. We mwanangu.
Yeah.
Na ndio maana ilivyotokea dili lazima nikuelekeze. Sema nini? Nabii mkubwa, na dogo janja mima. Kwa lazima niwazingatie. Ila usijali mwanangu. Mimi na fight na muomba Mungu ni jambo liende fresh. Mwenyezi Mungu akijalia ni swala. Mwanangu, Mungu akijalia umshindo nikiupiga nitakutoa mwanangu, ili mradi tuibuke na kijiji chao.
Yeah. Mwanangu mimi kwa hilo mimi sina hofu nalo, kwa sababu mimi mwenyewe wewe mwanangu wewe stop pale. Unajua?
Ya.
Alafu wewe mwenyewe ushindi na kitu chochote kile. Ila mimi ninavyokuachia hivi, wewe nenda kapambane mwanangu, Mungu atakujalia, utatoka, utaingia, utatoka vizuri. Alafu ukija ushatoka sasa nipigie simu. Tuongee, kuna jambo lingine nataka kuchane sasa. Na issue nyingine imetokea.
Baridi askari wangu. Baridi askari wangu.
Au sio?
Baridi.
Baridi. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama vipi hali?
Safi.
Naona nakutoka kuamka tena.
Nimetoka kuamka mwanangu, unajua tena si watu wazima tukilala usiku mwili wote unauma.
Sasa mama, kuja kumuuliza Kilomo hapa.
Oh.
Umemkuta hivi?
Ukilomo mara ya mwisho jana tulikaa pale, kaondoka toka pale, nje inaniuma mie na mdada mpaka saizi hajarudi. Mwanangu njoo, nakuja mama, nisubiri sasa hivi narudi. Ndio mpaka leo mimi sijamuona. Hapa ndio nilikuwa nimeamka ili mradi nije kwako nije kukuulizia, lakini namshukuru Mungu mwanangu umeniwahi.
Ndio. Sasa basi mama, kuna taarifa nimezipata huko. Sababu inavyosemekana walienda sehemu. Usijua mambo ya kijana bwana mamangu. Walienda sehemu, mwisho wa siku nasikia yeye kapata matatizo huko, ndio maana nikaja kumuulizia kwa sababu ya rafiki yangu.
Kapelekwa polisi, amekamatwa.
So mama, yani si nielezee kwa sababu ni kitu kikubwa, lakini sio kikubwa sana, kwa sababu sijua tena Mungu akitaka tena cha kwake anakichukua.
Mbona sikuelewi?
Ah, mwanangu